Chako na kunena, maana Mungu anasema anajua mahitaji yetu, lakini kabla tuyataje. Bwana asifiwe. Si ati hawezi tena kabla hatujayataja, lakini kuyataja ni kuonyesha ishara ya kwamba tunahitaji kile tunahitaji. Bwana asifiwe. Si ati Mungu atutendee kama hatujaitisha. Kwa hivyo fungua kinywa chako, anza kunena na Mungu, mwambie Mungu nahitaji rent, ambia Mungu nahitaji kile unasikia kiko ndani ya moyo wako, na utaona Mungu akitenda, maana ni mwaminifu. Amesema niombeni, niombeni kile mnahitaji. Bwana asifiwe. Itisheni kile mnahitaji. Lakini Yesu anasema bado hajatujaitisha, ameona, ametazama akaona hatujaitisha bado. Akiangalia anaona hatujaitisha, sisi tunalalamika. Na Mungu angejua kwangu sina rent, hujaitisha. Na watoto wangu sijui watakula nini, hujamwambia Mungu na yeye ni mchungaji wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo fungua kinywa chako. Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante, maana wewe ni mwema. Tunakuheshimu maana wewe ni baba yetu. Tunanyenyekea mbele za uwepo wako wewe Mungu mwema, wewe unayejua siri za mioyo yetu Bwana. Tunafungua vinywa vyetu asubuhi ya leo Bwana, tukikutukuza tukisema ni asante Ebeneza, tukisema ni asante Baba yetu, maana kwa hakika umetulinda Baba, umetulinda na familia zetu Jehova. Vile tuliondoka Jumapili tumekuja tena tukiwa wenye afya na uzima Bwana, ukiwa umetulisha na umetunywesha Baba, ukiwa umetupigania vita na umetutetea Baba. Si ati Baba sisi hatungekuwa katikati ya wale wamelazwa hospitali, lakini neema yako na upendo wako mwingi Bwana umetuhifadhi na kutufikisha siku ya leo Baba. Tunaliinua jina lako na kulitukuza, tunakubariki tukisema wewe ni mwema, tunakuinua tukisema wewe ni Baba mwaminifu, tunakupenda, tunakuheshimu Baba, maana kama sio wewe kuwa upande wetu Jehova, adui angetumeza tukiwa hai sisi. Kama sio wewe kuwa upande wetu Jehova, tungeaibika tukiombaomba huku barabarani. Kama sio wewe Jehova kufanyika mchungaji mwema Baba, majirani zetu wangetuaibisha, maana Baba wangejua mahitaji na shida zetu, lakini Baba umetufunika Baba, wewe Baba umetuheshimisha, umetupa mahitaji yetu Jehova. Haujaruhusu Baba Mungu wa Israeli uchi wetu ufunuliwe mbele za maadui zetu. Wewe ambao umetufunika kwa heshima yako, tunakutukuza, tunakuheshimu Bwana. Na sasa tumekuja ndani ya nyumba yako kutafuta uso wako Bwana. Tunaomba Baba asubuhi ya leo patikane kwetu. Tunaomba Jehova kutane na maisha yetu. Tunaomba Baba ukutane na kilio chetu. Tunaomba Baba ukutane na matamanio ya mioyo yetu. Baba, angalia mwana aliye ndani ya nyumba ambaye amevunjika moyo Baba, anashindwa kuambia nini Jehova. Baba, kutana na maisha yake. Baba, kutana na mtu ambaye hajui amani ni nini Bwana. Unasema wewe utatupa amani ya kweli. Baba, patia wana wako amani ya kweli. Baba, rejesha furaha imepotea. Baba, rejesha tabasamu ambayo imeibiwa na adui. Baba, rejesha ujasiri ambao umepotea. Baba, rejesha upendo ambao umepungua. Baba, rejesha nguvu ambayo imepungua. Neema ambayo imeondoka rejesha Bwana. Baba, ndani ya nyumba yako ndiko tunafarijiwa. Baba, fariji mioyo ya wana wako Jehova. Kila machozi ambayo umeijua Bwana, unasema ziziri zote unazijua. Hakuna jambo yetu imefichika kwako Bwana. Hakuna kitu chetu kimefichika kwako Baba. Unatuona tukiwa uchi mbele zako Jehova. Unatuona tukiwa uchi kwako Bwana. Hakuna chochote tunaweza tukakuficha Bwana. Unayajua machozi yetu Jehova. Unakijua kilio chetu kile tumelia. Unajua maombi yetu Bwana. Baba, kutana nasi mchana wa leo. Baba, kutana na maisha yetu mchana wa leo. Baba, kutana na hali zetu Bwana. Hata kama ni ngumu kama mawe Baba, tunajua hakuna chochote kinaweza kusimama mbele zako Baba. Kiyeyuke mchana wa leo Baba. Suluhisha Tunakuabudu maana wewe ni mwaminifu sana. Baba, usipokutana na wana wako, nani atawarehemu Jehova? Usipokutana na wana wako Baba, nani atawaokoa Mungu wa Israeli? Wewe usipokutana na wana wako, nani atawajali? Dunia hii Baba imeharibika Bwana, msaada wetu unatoka kwako, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Hata mashida yetu wazazi wetu hawawezi, marafiki wameshindwa Jehova, tuliowaaminia Baba wametugeuka, tuliowategemea Baba wametugeuka, wote tulioona Baba ni wa msaada kwetu wamebadilika. Wewe ndiwe peke yako umebaki mwaminifu Jehova. Baba, kutana na wana wako, tuko ndani ya nyumba kukutafuta Baba. Neema yako na rehema zako Baba zishuke, nguvu zako zilizo ndani ya nyumba zihudumie wana wako Baba. Roho wako Mtakatifu aliye mahali hapa kutane na mioyo ya wana wako katika jina la Yesu Kristo. Akitafuta, akitafuta, akiangalia, akitazama, aone aliyevunjika moyo, amtie nguvu, asimame tena. Tuendelee na hii safari ya imani katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunanyenyekea mbele za uwepo wako, tunatubu dhambi na makosa Baba. Kila mmoja aliyeingia ndani ya nyumba, kama kuna dhambi inaweza pinga ibada, tunaitubu na kuikiri kwa jina la Yesu. Baba, tutakaswe na damu ya Yesu. Baba, tuoshwe na damu ya Yesu, tupate neema na kibali mbele zako, ukakutane nasi mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo Jehova. Baba, ukajaze kile kimepungua ndani yetu Baba, ukatuponye vidonda Bwana, ukatuponye, ukatupe Baba amani yako Jehova, vidonda zile tumeteswa na ulimwengu Baba, ukatuguza, ukatuponye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua anga ya maeneo kwa jina la Yesu, tunaweka chini ufalme wa giza katika jina la Yesu, na tunainua ufalme wako Jehova. Baba, tawala sasa Baba, tawala kila mahali wana wako wamekutana, kila mahali kuna ibada mchana wa leo Jehova, nguvu zako zihudumie watu wako katika jina la Yesu Kristo Jehova. Tunatangaza kufanya ibada chini ya mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo Jehova. Baba, ibada zetu zitakuwa kama manukato Baba, sifa zetu na maabudu Jehova zifike kwako kama manukato Bwana. Kila chombo takitumia kitakasike sasa, kitakasike kwa damu ya Yesu, kioshwe Bwana, kisafishwe katika jina la Yesu Kristo Jehova. Kila chombo ambacho umekichagua Bwana ukakitumia upendavyo kwa utukufu wa jina lako Baba, ni asante, maana nguvu zako ziko mahali hapa. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye anatembea mahali hapa. Oh, uwepo wako ulio mahali hapa Bwana, ukutane na maisha ya wana wako Baba, kutana na maisha ya wana wako Bwana, kutana nasi katika ibada ya leo Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke, ukatakate nyororo, ukatekate nyororo, kila vifungo vianguke sasa Bwana, tukusifu, tukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Hatutakutumikia sisi tukiwa wafungwa, tunatangaza tuko huru katika jina la Yesu Kristo Jehova. Hatutazuiliwa kukutumikia Bwana, hatutazuiliwa kukutolea ibada zilizo hai, hatutapingwa kukutolea ibada zilizo hai katika jina la Yesu Kristo Jehova. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu Bwana. Malaika wako Baba walio ndani ya nyumba waendelee kutuhudumia katika ibada katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Nguvu na uweza na mamlaka ni zako Baba. Tawala, tawala, tawala Roho wa Bwana. Wewe utusaidiaye kuyafanya mapenzi ya Baba. Wewe utufundishaye na kutuelekeza. Tumejiachilia mikononi mwako, tumejipeana kwako kama dhabihu iliyo hai, tukakubalike Bwana. Tenda mapenzi yako na kila mmoja na kila nafsi iliyo ndani ya nyumba katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata anga za kishetani katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua nguvu na mamlaka, tunatangaza ibada itendeke kulingana na mapenzi yako Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa kuwa wewe unatujua kwa majina yetu. Asante kwa kuwa wazijua hata na nyumba zetu, unajua hata na wana wetu Bwana. Mahitaji yetu kwako iko dhahiri Bwana, haifichiki. Kutana nasi Bwana, kutana nasi Bwana, kutana na kila mmoja Bwana, kutana Roho wa Bwana uliye ndani ya nyumba. Tunakupenda, tunakuheshimu na tunakwambia tunakuhitaji zaidi ya chochote kile, maana wewe ni wa thamani sana.
Katika maisha yetu. Baba, pokea utukufu na shukrani na heshima, maana ni zako milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. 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 Bwana asifiwe. Ya, tunaongozwa na Roho wa Bwana. Tumejiachilia mikononi mwake atende mapenzi yake. Ninapoalika praise and worship, karibuni sana. Kila mtu akuje akiwa amejiandaa kutumika na vile Roho atataka. Na siri ya kupokea kutoka ufalme wa mbingu ni kujiachilia. Bwana apewe sifa. Jiachilie mbele za Bwana. Ni hapa tu ndani ya baba ya nyumba yako unaweza jiachilia, hata ukianguka hakuna mtu atakuuliza. Bwana apewe sifa. Hata ukilia machozi hakuna mtu atakushangaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ukitoka pale nje ulie, kila mtu atakushtuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka pale nje useme shida zimekutesa, ujiangushe, kila mtu atakushtuka. Lakini hapa unaweza jiachilia, uambie Mungu nimechoka. Mungu nimetosha. Imefika mwisho, Mungu ni rehemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba nikumbuke niko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi alikuwa anatutolea ushuhuda akatuambia ilifika mahali anataka huduma na akaona imezindikana. Akasema ni jinsi gani sijaomba. Kama ni kufunga nafungaka, naenda mlimani, nafanya kila kitu. Sasa hiyo alikuwa anaongea hivyo, mvua ikaanza kunyesha. Akapata revelation. Akapata, sijaomba mvua ikinyesha nikiwa sina nguo. Sasa leo lazima Mungu ajue nimechoka na hii hali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alitoka na hiyo uchovu akaambia Mungu hata mvua inipige nikufe leo. Nimechoka kabisa Mungu. Either utengeneze njia ama hii mvua iniue mimi hapa. Sitoki. Nakwambia alihudumiwa kwa mvua akitoka. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo mbingu ikafunguka na njia ikatengenezeka.
Amen.
We have to be crazy.
Amen.
Bwana asifiwe. Huu ufalme ni watu wale abnormal. Ukiwa normal hakuna mahali unaenda kwa ufalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeah, Bwana asifiwe sana. Karibu sana.
Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Wako Baba, tumeona ushindi mkubwa sana. Yes, Lord my Father. Baba, umetutetea. Baba, umetupigania. Uinuliwe milele hata milele Bwana. Hakuna kama wewe Jehova. You are worthy, you are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Father, you are so holy. Father, you are so holy. Receive all the glory. Receive all the glory. All the glory. You are worthy. You are worthy, Lord. Hallelujah. Rimosha kabaganda. Rimaze karabaganda. Unaweza, unaweza, unaweza we Mwokozi, unaweza we Mwokozi, unaweza Bwana, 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 tukiomba, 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 Jehova, inua mikono yako, Bwana anatuhudumia. Thank you my God. Kuna mtu ambaye anaponywa mguu. Kuna mtu amekuwa na shida ya mguu muda mrefu. Kuna mtu amekuwa na mtu wao ako na shida ya mguu. Kuja hapa, Bwana anamponya saa hii kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekuwa na shida pande hii moja. Just come, the Lord is going to heal you. The Lord is going to heal that person in the name of Jesus. Huyo mtu amekuwa na shida ya mguu akuja hapa. Akuja kwa haraka, Bwana anamponya sasa. Hiyo shida inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kuna mtu amekuwa na shida ya kutoka hapa kwa shingo kuja kwa tumbo pande moja. The Lord is healing you now. Kuna mtu amekuja na shida, amekuwa na shida ya kichwa. The Lord is healing you now. Huyo mtu aliyekuambia niko na shida ya mguu na sijui ilianzaje, hebu kuja tumuombee. The Lord is the healer. The Lord is the healer now. The Lord is the healer. Inua mikono. The Lord is the healer. Father, you are the healer. Father, you are the healer. In the name of Jesus, you are the healer. Father, you are the healer. You are the healer, Lord. Tunatangaza uponyaji kwa huyu. Mahali kuna shida, aliye mgonjwa apone. Apone, apone katika jina la Yesu. Apone, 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 apone. Tunawacha kwa madhabahu Pastor Justus. Baba, kwa jina la Yesu, I declare healing. Aliye na shida ya mguu, natangaza uponyaji sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Shida ya mguu apone, shida ya kichwa apone, kwa jina la Yesu apone. Pokea uponyaji. Aliye na shida ya kichwa, shida ya mguu apone, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu anaweza. Jehova, Jehova anatenda, Bwana anatenda. Jehova, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe kwa Bwana.
Useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Haleluya. Inua mikono useme ni Bwana. Haya. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Ay, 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 ay. Inua mikono useme ni Bwana. Haya.
Ametenda mema katika maisha yetu. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana
Ametenda mema. Huyu Yesu
Ametenda mema. Yesu wangu
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ninasikia simba ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba
Unakauka. Yes. Unachomeka. Yes. Yes.
Ninasikia simba ananguruma, ninasikia simba ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba ananguruma, minyororo inakatika, minyororo inakatika, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba. Ninasikia simba ananguruma, ninasikia simba ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba ananguruma, laana zinatoweka, ananguruma, neema inashuka, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba.
Zinatoweka, zinaisha. Yes. Tumepokea neema.
Ninasikia simba ananguruma, ninasikia simba ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba wa Yuda ananguruma, simba. Akiguruma wewe utabadilika, akiguruma wewe utaokoka,
Sema.
Ngai wa Ngai ciothe. Piga makofi, piga makofi. Ngai wa Ngai. Ĩni ĩwambarario Ngai wa Ngai ciothe. Ngai wa Ngai ciothe. Sema hivyo, sema hivyo. Piga makofi, piga makofi. Eni wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Yes. Ewenyiherio Ngai wa Ngai ciothe. Yes. Yes. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Ndauga. Eni wambarario. Piga makofi, piga makofi. Ũroteo Ngai wa Ngai ciothe. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Aliubeba Bendera ya pepea. Murang'a Kiharu, bendera ya pepea. Murang'a Ndurumi, bendera ya pepea. Bendera ya pepea. Githurai Mwihoko, bendera ya pepea.
Anashughulikia kanisa hili, anashughulikia maneiba wako, anashughulikia wazazi wako, anashughulikia watoto wako.